Na mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi sasa ambapo yule ambaye alikuwa mwandani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, namzungumzia Mutahi Ngunyi, na ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, baada tu ya kuweza kutangaza kwamba amejiondoa ndani ya Azimio la Umoja na yuko tayari kuweza kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Sasa Mutahi Ngunyi ameweza kuibua masuala haya siku ya leo, ambapo amefichua wazi kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amepanga njama ya kuweza kuzima ndoto ya Ruto kuwa rais wa taifa hili la Kenya. Kulingana na Mutahi Ngunyi, ambapo ameweza kusambaza taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo amesema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amepanga njama ya kuweza kumtumia Profesa George Wajackoyah ili kuweza kugawanya kura za Ruto. Kulingana na Mutahi Ngunyi, anasema kwamba njama ya Uhuru kuweza kumaliza Ruto ilianza wakati ambapo Uhuru alikuwa anafadhili manifesto ya Wajackoyah ili kuweza kumaliza Rais Ruto, ambapo alikuwa anasema kwamba wale ambao wafuasi ama Wakenya wapiga kura waweze kumpigia Raila Amolo Odinga kura na kura zingine ziweze kugawanywa ziweze kuingia kwa upande wake yule ambaye ni George Wajackoyah ili aweze kusambaratisha ama kufuruga kura za Wakenya. Kulingana na taarifa kutoka kwake Mutahi Ngunyi, anasema kwamba hata yeye baada ya kuweza kutangaza kwamba sasa atakuwa anaunga mkono rais wa sasa William Samoei Ruto, kuna akaunti zake za benki ambazo ziliweza kusimamishwa ama kugwama kufanya kazi ni baada ya hatua ambayo aliweza kuifanya. Hata hivyo, Mutahi Ngunyi amesema kwamba yeye anakubaliana na manifesto ya rais wa sasa William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya ambapo sasa Mutahi Ngunyi ameweza kufichua siri hii kubwa akisema kwamba ni Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anafadhili ile kampeni yake Profesa George Wajackoyah.